Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunapenda kwa mara nyingine tena ndugu zetu wapenzi wetu kupitia channel yetu hii ya Masjid Songea TV kuwakaribisha katika kipindi chenu pendwa cha Elimika na Malenga. Ieleweke kuwa kipindi cha Elimika na Malenga ni kipindi ambacho kinawakaribisha mashekhe, walimu, madai na wahadhir, lakini pia pamoja na masala ya kijamii. Na kipindi cha Elimika na Malenga ni kipindi ambacho ni tembezi katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tulionelea kwa kuwa sasa hivi tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi moja kwa moja tunawajibika kukumbushana juu ya yale ambayo yatakayotukabili hapo mbele baada tu ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia baada ya hapo tunaomba tuelewe kwa sisi Waislamu ambao tumelazimishwa juu ya masala mazima ya ibada ya kufunga, napenda nitoe mfano ambao uko wazi kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunauchukulia kwamba ni mtihani. Sasa ikiwa kwamba ni mtihani, muda wake wa kuufanya mtihani huo bado, lakini siku zote pia huwezi kuufanya mtihani ikiwa bado darasani haujasomeshwa na mwalimu. Utakaposomeshwa na mwalimu, basi hapo ndio utaelewa somo, na baada ya hapo utakapoingia katika chumba cha mtihani, basi hapo ndipo utakapoweza kuuelewa mtihani na kuweza kufanya vizuri. Na nikisema hivi sikusudii kwamba ninajinasibu kwamba mimi ni mwalimu, hapana. Isipokuwa kusudio na maana kwamba inatakiwa kila Muislamu ajifunze au ajikumbushe, ajielimishe, aelimishwe juu ya ibada hii ya funga, kiasi ambacho itakapofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan awe tayari funga anaielewa, yepi masharti yake, ipi miiko yake, vipi kusuhi kwake katika hali kama hiyo. Na hili ndiyo jambo ambalo tunachukua nafasi kama hii katika ile hali ya kukumbushana. Lakini pia vile vile, kabla bado sijaitanguliza kauli takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika ufungaji kuna ufungaji wa aina mbili. Ufungaji wa aina ya kwanza ni mfungaji kuondoa wajibu. Yaani kuondoa wajibu maana yake ni kwamba yeye ionekane kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye amefunga, hajakiuka, hajakwenda tofauti na kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumwamrisha kuwa afunge. Lakini namna ya pili ya ufungaji Ni lengo ili kuwa mcha Mungu. Ina maana kwamba ile saumu ikupelekee wewe kuwa ni mcha Mungu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile saumu ya kukupelekea wewe katika ucha Mungu, hii ndio saumu ambayo tuliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo inayotakiwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie uelewa wa ibada hii ambayo ni muhimu. Moja kwa moja tukianza ukumbusho wetu wa leo, tunaitanguliza kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni maarufu na inapatikana katika Surat al-Baqara aya ya 183. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika kauli yake hii, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmelazimishwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tena sio sisi tu umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile ambavyo walivyolazimishwa waliokuwa kabla ya kwenu nyinyi. Lengo la kulazimishwa hivyo ni nini? La'allakum tattaqun, ili ile saumu ikupelekeeni nyinyi katika uchamungu, ili saumu ikupelekeeni nyinyi katika uchamungu. Hili ndiyo lengo kuu la saumu, na hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa hapa tunaona kuwa kwanza ibada ya saumu ni ibada ya msimu. Hili ni jambo la kwanza, watazamaji wangu, naomba tuliweke kichwani kwamba ni ibada ya msimu, ibada ambayo kuja kuipata kwake mwakani ni mahala parefu na ni majaliwa makubwa sana, ni majaliwa marefu. Kwa hiyo moja kwa moja kile kitendo cha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia na ukaweza kufika katika siku hiyo, katika mwezi huo, basi moja kwa moja ni rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile, kwa kuwa malengo ya saumu ni ile hali ya kumpelekea mfungaji kuelekea katika uchamungu, basi moja kwa moja inatakiwa ibada hii ifanywe vile ambavyo inavyotakiwa ili matokeo yake yawe ni mazuri. Na ibada hii inatakiwa Muislamu aifanye ni kama vile mboni yake ya jicho, awe na tahadhari nayo, tahadhari ya hali ya juu sana, ili kuweza kufikia lengo la ibada ya somo. Lakini pia katika namna nyingine ambayo ya kukazia katika kauli hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukumbuke tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza kuwa bunya al-Islam ala khamsi, Uislamu kama Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Yaani Uislamu wote ambavyo kadri tulivyokuwa nao, lakini kwamba umesimamishwa na nguzo kuu tano, na ni maarufu. Ya kwanza, shahadatan an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushuhudia ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Lakini nguzo ya pili, iqamu salah, ni kuzidumisha swala tano. Na nguzo ya tatu, itau zaka, ni kutoa zaka. Lakini nguzo ya nne, walhajj, na kwenda kuhiji Maka. Lakini nguzo ya tano, somo Ramadhani, ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa kile kitendo cha kuwa kwamba wewe ni Muislamu umeshatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, Na ukawa pia vile vile ni mwenye kukamatana sawasawa na ibada ya swala tano, basi hapa nguzo mbili hizi umezikamilisha, na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini pia vile vile kwa ile hali ya kufikia mpaka katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi moja kwa moja, kwa kuwa ni ibada nyeti, ni ibada ambayo ni ya msingi, basi hapo moja kwa moja unatakiwa Muislamu uifanye katika ile hali ambayo ni ya ufasaha. Na ndiyo maana tunachukua nafasi kama hivi katika kukumbushana katika masala ambayo yanahusiana na ibada hii ambayo ni ya msingi. Na wafasirina wanasema pale Mtume Muhammad sallama aliposema bunia al-Islam, wafasirina wanasema ya kwamba ai al-a'malu salihah, al-a'malu salihatu al-asasiyya fi al-islam khamsu, yani yale matendo ambayo ni mema ambayo ni ya msingi katika Uislamu, basi ni hayo mambo matano. Matendo yaliyokuwa mema na ambayo hayo ndiyo ya msingi katika Uislamu ni mambo matano. Mambo matano hayo ndio hayo ambayo tuliyoyataja. Kwa hiyo kupelekea sasa, ili sisi kuweza kufikia lengo la saumu, basi inatakiwa tujipambe na yale mambo ambayo sheria imetutaka tujikamilishe kwayo. Na moja kwa moja sasa hivi tutaingia katika kipengele cha walisihati saum shurut. Ama kusihi kwa ibada ya saum kuna masharti yake. Hapa sasa ndiyo darasa yetu inapoanzia. Walisihati saum shurutu, kule kusihi kwa ibada ya somu kuna masharti yake. Leo panapo hai na majaliwa, insha Allah tutaangalia sharti moja ambalo litampelekea mfungaji kuweza kusihi kwa ibada yake ya somo, nalo ni katika kipengele hiki kinachozungumzia an-niyya. Al-awwal an-niyya. Sharti la kwanza ili somo iweze kusihi ni mtu kutia nia, ni kunuia. Na pia vile vile sheria ikaja kutueleza katika hiyo hiyo sehemu ya nia ya kwamba inatakiwa ni an-niyatu likulli yaumin. Mfungaji anatakiwa awe ni mwenye kutia nia kila siku, kila siku awe ni mwenye kutia nia. Wayajibu tathbitu niyat fil fardhi, wayajibu tathbitu niyat fil fardhi, na itamwajibikia huyu mfungaji kuithibitisha nia yake ya kufunga katika ibada ya somu ya lazima au katika ibada ya somu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni lazima mfungaji aithibitishe nia yake. Ai fi sawmi alfardhi an yanwiya qabla alfajri likulli yawmin, yaani katika somo ambayo ni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inatakiwa mfungaji atie nia kila siku kabla ya ule muda wa alfajiri bado haujachomoza, kabla ya muda wa alfajiri bado haujachomoza. Hivi ndivyo inavyotakiwa, sheria ndivyo inavyotaka. Tena pia vile vile, hata kama itakuwa mtu yule mfungaji yule, yeye alikuwa somo yake anailipa muda wako kwamba ni somo ya faradhi anailipa, basi moja kwa moja inatakiwa atie nia ile usiku. Kinyume na hivyo, kama endapo atakuwa si mwenye kunuia usiku, basi moja kwa moja saumu yake haitofaa, kwa sababu juu ya hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kwamba innamal a'malu binniyat, hakika si vinginevyo matendo yoyote yanalipwa kutokana na nia. Kwa hiyo pasina nia katika ibada hii ambayo ni ya msingi, ibada hii ambayo ni miongoni mwa nguzo za Uislamu, basi moja kwa moja ibada hiyo haitokubalika pasi na nia. Kwa hiyo pia niseme kuwa ni vizuri sana, lakini pia tunawapongeza sana wale baadhi ya viongozi wengi ambao ni maimamu katika misikiti yao huwa wanawakumbusha waumini wao juu ya swala zima la nia. Lile ni jambo la msingi sana. Ndiyo, nia inakuwa ni moyoni, lakini kuna mtu kughafilika kwamba ninanuia kufunga kesho. Hii ni hatari sana, kwa sababu kama endapo hautolala na nia ile, basi moja kwa moja utakuwa ni mwenye kupata hasara, kwa maana kwamba itakuwajibikia wewe sasa siku hiyo ambayo haujaitilia nia ufanye mambo mawili. Jambo la kwanza, itakuwajibikia wewe ufanye al-imsak, kwa maana kwamba ujizuie usile kama vile vile umefunga. Lakini jambo la pili, kisha baada hapo uje uilipe siku ile kutokana na nia tu, kwa sababu haujatia nia ndani ya wakati ambao unaotakiwa. Kwa swala la kukumbushana nia misikitini ni jambo la msingi sana, na hili ni miongoni mwa madhima, kwa sababu wapo ambao wanafunga pasina nia. Mtu tayari anachukulia katika ile hali ya mazoea. Hilo ni jambo ambalo ni la hatari sana. Lakini pia kwa kumalizia, kutokana na hili jambo la nia, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatueleza ya kuwa man lam yabitu siyam qabla alfajri fala siyama lahu, mtu ambaye hajatia nia ya kufunga kabla bado haujachomoza ule muda wa alfajiri, basi mtu huyo atakuwa hana saumu, hana ibada ya funga siku hiyo. Kwa hiyo hapo sasa ndo itakuja kumwajibikia yale yale mambo mawili ambayo tumetoka kuyasema, kwamba al-imsak anatakiwa ajizuie, lakini ma'al qada, pamoja na kuilipa siku hiyo. Kwa hiyo kwa kitendo tu cha kutokunuia, basi moja kwa moja wewe hauna ibada hiyo ya saumu ya siku hiyo. Lakini sheria ikatueleza ya kuwa duna nafli, kinyume na saumu ya sunna. Ama saumu ya sunna inaruhusika mfungaji akatia nia kama itakuwa ni saa 12 asubuhi, kama itakuwa ni saa 1 asubuhi, kama itakuwa ni saa 3 asubuhi. Almuhimu kabla zawali, kwa maana kwamba ni kabla bado haujaingia muda wa swala ya adhuhuri. Na ikiwa hajafanya jambo lolote lile ambalo likuharibu saumu, hajakula kitu, hajafanya tendo la ndoa, basi huyu moja kwa moja anaweza kutia nia muda wote ikiwa ni kabla zawal, na moja kwa moja akawa ni mwenye kufunga, kwa sababu ile ni somu ya sunna. Lakini ama somu ya faradhi, tunapenda kukumbushana kuwa ni muhimu sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema yule mtu ambaye amelala na katika kulala kwake hakulala na nia ya ibada ya somu, basi mtu huyo hana ibada hiyo ya somu ya siku ile. Watazamaji wangu, kwa leo naomba tulikamate hili, na insha Allah darasa hii itakuwa Ni endelevu panapo uhai na majaliwa. Lengo ni kukumbushana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunazidi kuwakaribisha tena katika kipindi chetu hiki cha Elimika na Malenga. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.